Na watu 12 wakiwemo raia wanafanyiwa uchunguzi kuhusiana na madai ya kushiriki katika utoaji na upokeaji hongo wakati wa shughuli iliyokamilika ya kuajiri maafisa wa kijeshi. Akiongea wakati wa kufungwa rasmi kwa shughuli hiyo, naibu mkuu wa majeshi Luteni Jemedari Levi Mughalu amesema wale watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua za kisheria. Idadi ya wale waliofanikiwa kwenye shughuli hiyo ni 4000.
Shughuli ya siku 14 ya kuwaajiri maafisa wa kijeshi kote nchini ilikamilika Ijumaa na kupelekea kuajiriwa kujiunga na vikosi vya kijeshi kwa watu 4000. Wale waliofanikiwa kujiunga ni pamoja na makadeti 150, maafisa 150 wenye shahada kutoka vyuo vikuu, maafisa 3550 watakaopewa majukumu mbalimbali na constable 150 wa kijeshi. Hata hivyo, shughuli hiyo haikukosa changamoto baada ya madai ya kuhusika kwa raia na maafisa wa kijeshi katika utoaji na upokeaji hongo.
12 cases have since been reported involving civilians and military personnel, and remedial action is currently underway.
Wale waliofanikiwa kwenye shughuli hiyo wanatarajiwa kupokea barua ya kujiunga na jeshi, huku onyo kali likitolewa dhidi ya wale watakaopatikana na barua gushi.
Anybody presenting themselves with letters from any other source will be arrested and prosecuted accordingly.
Matumizi ya dawa za kulevya hususan bangi imetajwa kuwa ndiyo imewaathiri wale waliojitokeza kwenye shughuli hiyo. Naibu mkuu wa majeshi Luteni Jemedari Levi Mughalu amepuuzilia mbali madai ya ubaguzi wa kijinsia akisema wanawake waliofanikiwa kujiunga wameongezeka kutoka asilimia 10 mwaka 2018 hadi asilimia 12 mwaka huu. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.